Umepata kura nyingi za kutosha. Nini siri ya mafanikio haya?
Ya, siri ya mafanikio mimi nadhani ni uwekezaji mtaji, kwamba unapokuwa umewekeza kwa wananchi na hasa wapiga kura wanawake, wanathamini ule uwekezaji. Kwa hiyo hawa ndugu zangu mimi niliwekeza kwao, baada ya kuwekeza kwao, wao wamenipa kura zao. Na mimi nitakachofanya nitaendelea kuwatumikia wanawake wenzangu. Kwa kweli imani walionipa ni imani kubwa sana. Mimi najua kwamba wao wameniamini na mimi nawaamini zaidi, kwa sababu kama tusingekuwa tunaaminiana, ina maana kwamba wasingenipa hii fursa. Lakini sababu na hilo ni zile kazi za maendeleo ambazo nimekuwa nikizifanya katika maeneo tofauti ya mkoa huu wa Dodoma na nje ya mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo wanawake hawa wameyaona. Kwa hiyo mimi naamini kabisa, kwanza nataka utambue ndugu mtangazaji, huu ushindi ni wa wanawake wa mkoa wa Dodoma. Huu ushindi ni wa wanawake mkoa wa Dodoma kwa sababu wao ndio walioniweka hapa. Kwa hiyo mimi nina deni kubwa sana kwao ili kusudi niweze kutekeleza majukumu yangu ambayo na uhakika kabisa kwamba ile ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi itakayotoka ya mwaka 2020 2025, basi mimi nitakuwa ndiye nitakayebeba ile bendera ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuwasaidia wanawake wenzangu.
Ushindi wa wanawake umesema kwa pamoja, mlikuwa wagombea wengi sana, lakini naona wagombea wengine wamepata kura, wamekosa kabisa kura, hazijatosha. Sasa kundi hili ambalo umeshindana nalo, una mpango gani nalo la kuweza kuwasaidia labda na wenyewe kuwainua kisiasa?
Na kweli na kuna wengine nimeongea nao kwa sababu wengine bado ni vijana, na nimewaambia kabisa mimi niko tayari kuwa mentor wao ili kusudi sana mimi nione jinsi gani nitakavyoweza kuwa groom ili mwisho wa siku sasa na wao ikifikia wakati waweze kuwa na zile mbinu mbalimbali ili na wao waweze kufikia ile ndoto yao ya kuwa wanasiasa. Kwa hiyo mimi kikubwa ni kwamba kundi kubwa la hawa tuliokuwa nao pia wako vijana wengi sana ambao umri wao bado unawaruhusu, na wengi wao nimewaambia kabisa wasipate shida whenever watakapohitaji msaada wangu. Na mtu yote ambaye akitaka kufanya maandalizi ya siasa huanzi mwaka mmoja ndio unakwenda uchaguzi, hapana. Ina maana kwamba uchaguzi unapokwisha, ina maana utakapokwisha uchaguzi 2020, 2021 ukianza uwekezaji, ina maana Mungu akijalia 2025 mafanikio yanaweza katokea. Kwa hiyo hata mimi nilichofanya ni kwamba investment yangu nilifanya pale nilipomaliza uchaguzi wangu 2015, basi kuanzia 2016 mimi nilianza kuwekeza kwa kuwa karibu na hawa wanawake, kufanya yale masuala yanayohusiana na wanawake, masuala ya uchumi, masuala ya kisiasa na kuhamasisha wanawake washiriki katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Nimekuwa nikifanya mafunzo, makongamano na vitu vingi sana. Nimesaidia misaada mbalimbali. Kwa mfano nimetoa cherehani katika wilaya zote za mkoa wa Dodoma, na nikajaliwa pia paka nimewasaidia katika ofisi yangu ya UWT kuwapatia photocopy ya mashine ili kuwafanya shughuli zao ziweze yani waweze kufanya shughuli zao kwa urahisi zaidi, na mambo mengine mengi ambayo siwezi nikayataja. Kwa kweli mengi sana nimejitahidi kuyafanya, na naona kwamba hayo niliyoyafanya ndiyo malipo yake leo ambayo nimeyapata. Kwa hiyo nimefarijika sana kwa sababu si jambo dogo. Watu tulikuwa jumla 69. Katika wale watu 69 kushika namba moja kwa kura nyingi hizi 416 pia ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza kusema kwamba wewe umekuwa hodari sana nini, lakini mwisho wa siku Mungu ndiye anayempanga kiongozi. Na mimi nina usemo ambao unasema, ambao jamii zangu au wale waumini wenzangu wanasema kwamba Mungu humpa mtakaye kwa wakati anaotaka. Kwa hiyo mimi naamini wakati umefika, basi tuendelee kutenda kazi.
Nimeondoka na neno moja, siasa ni uwekezaji. Asante.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.